Neno linalotoka katika madhabahu ya Bwana ni hekima ya Mungu ambayo inatoka. Sasa ikatokea kwenye kudharau, ule ufahamu unafungwa. Lakini kama ukikubaliana na kile ambacho kipo na Mungu akathibitisha, Mungu naye anaachilia baraka zake. Uje kukutana na mtu mwingine akwambia, mimi mbona kuomba naomba, kanisani naenda, mbona simuoni Mungu? Ushakuona na watu wa namna hiyo? Na kweli ukimwangalia yuko vizuri, anaomba, anaabudu, lakini ule ufungulifu kwake unakuwa haupo, kwa sababu kuna mahali fulani amefika akagota, akadharau mausia ama akadharau yale ambayo yanatolewa kwenye hema. Yawezekana eneo la kukufanya uweze kudharau ni kudharau muda wa ibada. Ibada ni saa 3, nitaingia pale saa 4. Yaani haupangi, inatokea tu automatic. Usifikiri kwamba hapo uko salama. Hauko salama kwa sababu kuna namna ambavyo makubaliano yalifanyika, alafu Mungu anakuangalia, mbona huyu anaenda kinyume na makubaliano? Kwa hiyo epuka sana kitu ambacho kimeratibiwa kwenye hema ya Bwana alafu ukaenda nacho kinyume. Sijui unanielewa sawa sawa? Natamani uelewe vile ambavyo ninavyokufundisha, na najiona kama sijakufundisha sawa sawa, Mungu mwenyewe akufundishe.